Januari 27 ni kumbukizi ya kuzaliwa ya mtu muhimu kwenye historia ya nchi yetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan. Happy birthday. Tunapotaja jina la Dr. Samia Suluhu Hassan, basi tunamzungumzia rais wa kwanza wa kike wa Tanzania aliyemtua mwanamke kuni kichwani na kumshikisha nishati safi, rafiki na endelevu na kuwafanya marais zaidi ya 50 kuja Tanzania kuzungumzia jinsi ya kuendeleza nishati hiyo. Aliyewarudisha shule maelfu ya mabinti walioondolewa kwa mimba za utotoni, ndoa za utotoni na mila potofu na kuwafanya kuwa bora. Aliyeboresha sekta ya utalii na miundombinu ya Tanzania na kuifanya Tanzania kutoka kuwa ua jeusi mpaka kuwa ua jekundu. Dr. Samia Suluhu Hassan alizaliwa Zanzibar, kisiwani Unguja, mnamo tarehe 27 Januari mwaka 1960. Baba yake alikuwa mwalimu na mama yake alikuwa ni mama wa nyumbani. Rais Samia alikamilisha masomo yake ya sekondari mnamo mwaka 1977 na aliwahi kusema hadharani kwamba matokeo yake ya mwisho hayakuwa mazuri. Hivyo alianza kazi kama mhasibu katika ofisi ya serikali akiwa na umri wa miaka 17. Alifunga ndoa na mtaalamu wa kilimo Hafidh Ameir mwaka 1978. Pamoja walijaliwa kupata watoto watatu wa kiume na msichana mmoja. Binti yao Wanu Hafidh Ameir aliyezaliwa mwaka 1982 na sasa ni mwanachama wa Baraza la Wawakilishi la Zanzibar, mbunge na mkurugenzi wa Mwanamke Initiatives Foundation. Dr. Samia alijiendeleza kielimu kwa masomo ya muda mfupi na mwaka 1986 alihitimu kutoka Taasisi ya Usimamizi wa Maendeleo ambayo leo ni Chuo Kikuu cha Mzumbe na kupata diploma ya juu katika utawala wa umma. Kati ya mwaka 1992 na mwaka 1994 alisoma katika Chuo Kikuu cha Manchester na kupata diploma ya uzamili katika uchumi. Alipata shahada ya uzamili katika maendeleo ya uchumi wa jamii mnamo mwaka 2015 kupitia programu ya pamoja kati ya Chuo Kikuu Huria Open University cha Tanzania na Chuo Kikuu cha Southern New Hampshire. Dr. Samia alianza kuwa afisa wa maendeleo katika serikali ya kanda ya Zanzibar mwaka 1988. Alikuwa msimamizi wa miradi katika mpango wa chakula duniani na katika miaka 1990 alikabidhiwa jukumu la kusimamia mashirika yasiyo ya kiserikali Zanzibar, na hapo ndipo safari yake ya kisiasa ilianza rasmi. Mnamo mwaka 2000, Dr. Samia alikuwa mwanachama wa viti maalum wa Baraza la Wawakilishi wa Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi CCM na aliteuliwa kuwa waziri wa vijana, wanawake na watoto wa Zanzibar. Katika nafasi hii alirudisha sera ya watoto wa kike waliopata ujauzito shuleni kurudi kuendelea na masomo yao. Alikuwa waziri pekee wa kiwango cha juu katika baraza la mawaziri na alisifika kwa umakini wake bungeni zaidi kuliko wenzake wa kiume. Alichaguliwa tena mwaka 2005 na kuteuliwa kuwa waziri wa utalii na uwekezaji wa biashara kisiwani Unguja. Mnamo mwaka 2010, Dr. Samia alijitosa katika uchaguzi wa bunge la taifa akigombea katika jimbo la Makunduchi na kushinda kwa zaidi ya asilimia 80. Rais wa awamu ya 4, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alimteua kuwa waziri wa nchi katika ofisi ya makamu wa rais kwa masuala ya muungano, na mwaka 2014 alichaguliwa kuwa naibu mwenyekiti wa mkutano wa katiba ulioandaa katiba mpya ya nchi. Umakini katika kazi ulimfanya aonekane kiongozi bora sana. Kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, Dr. Samia alijitosa kugombea umakamu wa rais kupitia Chama cha Mapinduzi akiwa na mgombea wa urais hayati John Pombe Magufuli. Alipewa nafasi hii kwa mshangao, kwani wanasiasa wenye ushawishi mkubwa walikosa nafasi hii. Hayati Magufuli na Dr. Samia walichaguliwa tena katika uchaguzi wa mwaka 2020. Wawili hao walifanya kazi kwa ushirikiano na kuleta mageuzi makubwa nchini Tanzania. Safari ya Magufuli haikuwa ndefu sana katika muhula wake wa pili. Mnamo tarehe 17 Machi mwaka 2021, Rais Magufuli alifariki duniani baada ya kupata maradhi yaliyopelekea mauti yake. Na hapo ndipo safari ya Dr. Samia kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikaanza. Aliapishwa mnamo tarehe 19 Machi mwaka 2021.
Kumalizia kipindi cha pili cha hayati Rais John Pombe Magufuli. Baada ya kuapishwa kwake, Dr. Samia akawa rais wa kwanza mwanamke wa Tanzania na rais wa tatu wa kike kwenye historia ya Afrika baada ya Ellen Johnson Sirleaf aliyekuwa rais wa Liberia kuanzia mwaka 2011 na Sahle-Work Zewde aliyekuwa rais wa Ethiopia tangu mwaka 2018. Pandemic ya COVID-19 ilikuwa inaendelea wakati Dr. Samia anaingia madarakani. Aliingiza Tanzania kwenye programu ya COVAX ili kuanza usambazaji wa chanjo ya COVID-19 mnamo Julai 2021. Aliweka karantini ya lazima ya siku 14 kwa wasafiri wanaoingia Tanzania kutoka nchi zilizo na visa vya aina mpya vya SARS-CoV-2. Dr. Samia aliruhusu balozi na mashirika mengine ya kimataifa kuingiza chanjo nchini ili kuwachanja wageni kwa ajili ya kazi zao za kila siku nchini Tanzania, na pia alihimiza Watanzania kuchanja kwa hiari akisaidiwa na Wizara ya Afya. Tangu alipoingia madarakani, Rais Samia amehakikisha miradi ya maendeleo muhimu iliyoanzishwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli imekamilika kwa wakati na kuidhinisha miradi mipya. Amehakikisha ujenzi wa reli ya SGR umekamilika na sasa treni ya SGR kutokea Dar kwenda Dodoma inafanya kazi. Ameboresha mkondo wa umeme na upatikanaji wa umeme na maji katika maeneo ya vijijini Tanzania na miradi mingine mingi. Rais Samia alirekodi filamu ya The Royal Tour pamoja na mwandishi wa habari na mwongoza filamu Peter Greenberg wa nchini Marekani mapema mwaka 2021 kwa lengo la kukuza utalii na kuvutia wawekezaji nchini Tanzania, na hadi hivi sasa kuna ongezeko kubwa la utalii nchini Tanzania katika majira yote ya mwaka. Dr. Samia alikuwa mwanamke wa tano kutoka Afrika kuzungumza kwenye Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mnamo Septemba 2021. Alipanga upya baraza lake la mawaziri mnamo Januari 2022 ili kuhakikisha kwamba linajumuisha wafuasi waaminifu, huku akihimiza uchapakazi na maslahi ya umma na kampeni yake ya Kazi Iendelee. Rais Samia Suluhu Hassan ameendeleza mahusiano ya kimataifa na kuvutia wawekezaji na watalii, akihudhuria Expo ya 2020 na kusaini makubaliano ya ushirikiano wa kibiashara na Dubai. Alihimiza msimamo wa upatanishi kwenye Umoja wa Mataifa kuhusu uvamizi wa Urusi na amepokea heshima kubwa kwa mchango wake katika maendeleo ya kijamii na kisiasa, akitajwa kuwa miongoni mwa watu 100 wenye ushawishi mkubwa duniani na jarida la Time. Dr. Samia amepewa tuzo mbalimbali ikiwemo tuzo ya uongozi wa kimataifa, tuzo ya Umoja wa Mataifa kwa maendeleo endelevu na tuzo ya Rais kwa uongozi bora, na pia alitunukiwa shahada za heshima kutoka vyuo vikuu mbalimbali ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Rais Samia Suluhu Hassan amejulikana kwa mtindo wake wa utawala wa upole na ushirikiano. Ameonyesha kujali sana ushauri wa wenzake kimataifa na amejitahidi kuboresha hali ya uhuru wa vyombo vya habari na uhuru wa kujieleza. Ameongeza uhuru wa kisiasa na kumsaidia kufungua vyombo vya habari vilivyokuwa vimefungwa na mtangulizi wake, lakini pia ameimarisha sekta ya michezo kwa kujitokeza kwenye mechi mbalimbali na kutoa hamasa kifedha. Kwa ujumla, maisha ya Dr. Samia Suluhu Hassan yanathibitisha kujitolea kwake kwa maendeleo ya jamii na kisiasa, na jukumu lake kama kiongozi wa kwanza mwanamke wa Tanzania linaendelea kuleta mabadiliko makubwa nchini. Mwaka huu 2025, Tanzania inategemea kufanya uchaguzi mkuu wa urais na Chama cha Mapinduzi kimempendekeza kuwa mgombea wa urais. Kila la heri kwake.
The Bantu, The Bantu.